Tuko hapa JK Convention, mahali ambapo kesho yatafanyika mahafali ya Senate ya vyuo na vyuo vikuu kwa mkoa wa Dodoma, ambapo mahafali hayo yanategemea kuhudhuriwa akiwa huyu ni mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM Taifa, ndugu Muhammad Ali Kawaida. Na kama unavyoona maandalizi yanaendelea, watu wanaendelea kupanga vitu sawa kuhakikisha kuwa kesho hapa linafanyika jambo ambalo litakwenda kuacha historia kubwa hapa Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV na tumefika hapa JK kwa ajili ya updates tu za leo, lakini kesho ndo tukio lenyewe kubwa zaidi. Niko na mwenyekiti wa tawi la CBE ambaye pia ni mwenyekiti wa maandalizi ya mahafali haya, ndugu Frank.
Kwa jina naitwa ndugu Frank Kaswalula, ndiye mwandalizi au ndo mwenyekiti wa maandalizi ya mahafali haya ya Senate mkoa wa Dodoma. Na hapa kama unavyoona tuko katika maandalizi ya kupanga viti pamoja na logistics zingine kwa ajili ya mahafali hayo kwa siku ya kesho tarehe 8 kwa maana ya Jumamosi. Mahafali haya kama ulivyosema yanahusisha vyuo mbalimbali ndani ya mkoa huu. Jambo la kwanza yanaenda kuwakutanisha vijana wa vyuo vyote vya mkoa huu, kwa maana ya kwamba sasa kijana wa CBE, kijana wa Coed kwa maana ya UDOM, Mipango, Hombolo wataweza kwenda kukutana kwa pamoja. Hii ni fursa kukutana kwa pamoja, maana yake mtabadilishana mawasiliano. Unapobadilishana mawasiliano na watu tofauti na wale waliokuwa wanakuzunguka mwanzo, maana yake unakuza mtandao. Kwa mahafali haya tunatarajia kwamba yanaenda kukuza mtandao wa kila mmoja kwa maana ya chuo anachotoka.
Lakini pia nataka tuzungumzie ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye nchi yetu. Kwa uelewa wako wewe, unafikiri kuna umuhimu gani wa mama kutengeneza diplomasia kimataifa?
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapotengeneza au anapoimarisha mahusiano ya kimataifa, kwanza kabisa anaenda kufungua njia za uchumi. Na tunaposema anaenda kufungua njia za uchumi ni katika nyanja tofauti tofauti. Anaweza kufungua njia za kiuchumi kwa maana ya nyanja ya kilimo, anaweza kafungua njia za kiuchumi kwa maana ya nyanja ya kielimu, lakini anaweza kafungua njia za kiuchumi kwa maana ya fursa za wafanyabiashara walioko ndani ya nchi yake, lakini pia hata nchi yenyewe nayo pia inaweza ikawa imefungua fursa kwa maana ya kufanya biashara nchi na nchi nyingine. Kwa hiyo unapozungumzia mama kutengeneza diplomasia, maana yake unagusa maisha ya Watanzania.
Hapo hapo nataka tuizungumzie safari ya mama ya juzi ya Korea. Maanake safari hii kwenye mitandao ya kijamii imeibua mjadala mdogo mdogo, wengine wakisema kwamba pengine mama, kuna vitu vyetu, rasilimali zetu zinauzwa, bahari, sijui madini, umeona. Hebu kidogo kwa uelewa ambao uko nao, unaizungumzaje safari ya mama?
Lengo la Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda Korea limebeba mambo matatu. Jambo la kwanza mkopo wa nchi hii, lakini jambo la pili uchumi wa bluu, lakini jambo la tatu ni madini. Sasa nimesikia juzi wapinzani wanavyolizungumzia ni tofauti na uhalisia ulivyo. Wanajaribu sasa kukengeusha ukweli, wanataka kuwadanganya. Wapinzani wamekuwa ni watu ambao wanapotosha wananchi wa Tanzania na wanatumia neno upinzani kupinga vitu ambavyo ni vya msingi, lakini kiuhalisia hawajauelewa, hawana ufahamu katika hayo mambo. Wao wameyajumlisha hayo mambo yote na wakaanza sasa kuudanganya umma kwamba lengo lake mama ameenda kuwakabidhi wa Korea nini? Ameenda kuwakabidhi bahari, kitu ambacho sio chenyewe. Lakini mama lengo lake la kwenda kule ameenda kutafuta wataalamu watakaofanya utafiti katika madini kama ya graphite na madini ya niko. Madini haya kwa sisi tumeyafanyia utafiti kwa 16% tu, lakini wao wanavyozungumza ni tofauti na uhalisia. Sasa yeye kufika kule manake tunaenda kupata wataalamu ambao watakuja kushirikiana na wataalamu wetu ndani ya nchi hii kufanya huo utafiti ili kujua kwa kiwango gani sasa yale madini kama graphite kama nilivyosema na niko kwa 84% tunaweza kuyapata, yapo kwa kiwango gani, tutayatumiaje. Lakini pamoja na hayo kupata trainings kwa wataalamu ambao kupitia njia za semina, elimu na vitu kama hivyo. Tunatarajia kwenda kujenga pia nini? Tunatarajia kwenda kujenga bandari ya uvuvi. Kwa hiyo bandari ya uvuvi Inaenda kujengwa pale Bagamoyo. Sasa hatuwezi kuijenga bila kufanya tafiti kama hizo zote hizo. Kwa hawa watu wataenda kutusaidia katika maeneo yao. Kwa ila wapinzani wao wanavyolizungumzia ni tofauti na uhalisia. Kwa hiyo wamekosa ajenda za kuzungumza, sasa wanatapatapa. Lakini wanatapatapa, wanashindwa na nini wazungumze, nini kina ukweli. Wamebaki sasa kuupotosha umma kwenye masuala ambayo wao hawana ufahamu nayo.
Sasa maoni yako, unawashauri kitu gani wapinzani?
Wapinzani kwanza mimi nachowashauri ni kwamba wazungumze uhalisia. Kwa sababu mimi na imani wapinzani ukimzungumzia kama Lissu, yule ni msomi. Sasa kama ni msomi na imani kubwa kwamba anafahamu haya mambo, ila anajifyatua akili kusema kwamba haya mambo hayafahamu, lakini anajua kwa sababu kwanza ni mwanasheria yule. Sasa unapozungumzia mikataba manake yule ni msomi. Sasa nashangaa kumuona msomi ambaye ndo mwanasheria mwenyewe anakengeusha umma kuzungumza habari ya bahari kwamba imeenda sasa kukabidhiwa nini wa Korea, tofauti na uhalisia ambao wanaujua. Sasa mimi nachomshauri au nachowashauri wapinzani, yale wanayoyajua kuhusu ukweli kwamba nini Dr. Samia ameenda kufanya, wawaambie Watanzania, wasiogope kwamba wakiwaambia wataonekana hawana mvuto. Siasa hizi za mama ni siasa za amani, ni siasa ambazo hata wao sasa zimewafungua. Leo wanazungumza vitu kama hivyo. Walikuwa kifungoni wale kama tunakumbuka, lakini leo wanazunguka majukwaani. Wameachiwa fursa ya kuweza kufanya mikutano, lakini mikutano yao sasa wanayoifanya inaenda kinyume na uhalisia wanaoujua. Kwa mimi rai yangu kwao, wakae chini, wazungumze ukweli, wawaambie Watanzania wanaowaongoza, wanaowaamini kwamba mama kaenda kufanya nini kule, lakini mwisho wa siku ili tupate hizo fursa ambazo mama anazitafuta.
Kwa sababu kuna hata kipindi walikuwa wanatupiana maneno wao kwa wao. Hiyo pia unaizungumziaje? Kama chama ambacho pia kinategemea kwamba ni chama ambacho kina upinzani mkubwa baina ya chama hicho na chama tawala, lakini inapofikia wao pia wao kwa wao wanatofautiana, inajenga picha gani wewe kama?
Unajua mimi niseme kitu kimoja. Vyama vya upinzani vya nchi hii ni tofauti kabisa na vyama vya upinzani vya nchi zingine. Unapozungumzia vyama vya upinzani vya nchi hii, mimi navitazama ni kama kagenge fulani ambako kamejiunganisha kwa lengo sasa moja la kuwadanganya Watanzania. Lakini lengo lao la pili ni maslahi binafsi. Kama kweli wamebeba maslahi ya Watanzania, kwa nini wasiwaambie Watanzania ukweli? Kwa mimi naona vyama vya upinzani vya nchi yetu vimekosa mwelekeo, vimekosa dira, vinahitaji msaada. Na msaada wao mkubwa watakaotakiwa waufanye ni kurudi Chama cha Mapinduzi, waje wajifunze, wakishapata kujifunza warudi kule wanakotaka kwenda, kama wanataka kwenda kuanzisha vyama vya upinzani. Lakini sasa hizi kwa nchi yetu hii, kwa vyama vya upinzani bado wajipange. Maarifa hayajatosha kuwa na vyama vya upinzani, ila tu tuende nao hivyo hivyo kama wanavyoenda. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu sisi tuna silaha nyingi, sio kwa maana ya bunduki, tuna silaha nyingi kwa maana ya maarifa. Tuna viongozi ambao wanajitambua. Tuna umoja wa vijana. Kwa mfano umoja wa vijana ni sehemu pekee ambao au ni tanuri pekee ambalo linaoka nini viongozi. Na siku ya kesho kama nilivyosema, mahafali haya yana impact kama nilivyoelezea mwanzo. Kwa mimi nadhani kwa issue ya upinzani mimi sioni kama kuna haja sana ya kuendelea kuwazungumzia. Tu focus na issue ambazo ni za msingi zaidi.
Lolote kwa mwenyekiti wa UVCCM Taifa, ndugu Mohamed Ali Kawaida, ujumbe wako kwake ni upi, kizingatia kesho pia ni mgeni rasmi hapa?
Ujumbe wangu kwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu Mohamed Ali Kawaida, kwamba kwa siku ya kesho kama unavyoona maandalizi yanavyoendelea, yeye aje. Vijana wamejipanga, vijana watajaza ukumbi kwa wingi sana. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha aje, tunamsikiliza yale ambayo anatuletea, tutayapokea kwa sababu yeye yule ndo amebeba ajenda za vijana wa nchi hii. Kwa hiyo mimi namkaribisha sana kwa siku ya kesho, sisi tumejipanga. Asante sana.